Ni anga la mbali na yapo mengi ambayo tunaanza nayo. Nashon Mwambande, unafahamu yapo ambayo yanajiri huko kwenye anga la mbali. Sasa tukianzia kwenye mechi ya UEFA Super Cup, Aston Villa dhidi ya PSG.
Ya, ni mechi nyingine ambayo inaikutanisha PSG dhidi ya Aston Villa na hawa wanakutana wakiwa mmoja ni bingwa wa UEFA Champions League lakini mwingine ni bingwa wa Europa League. Ukiangalia levels, PSG wamekuwa bora sana tangu msimu uliopita na wamekuwa wakipata matokeo mazuri mbele ya timu za England. Washacheza dhidi ya Liverpool wakapata matokeo, dhidi ya Chelsea wamepata matokeo, dhidi ya Aston Villa. Hao walikutana kwenye mechi ya robo fainali ya UEFA Champions League msimu wa 24 25, lakini PSG wamepata matokeo mbele ya Arsenal. Aston Villa kitu pekee ambacho kinaweza kuwafanya wakaleta ushindani kwenye hii mechi ni ubora wa kocha wao Unai Emery ambaye amefanya kazi na PSG, ameshaifundisha na akaipa mataji yakiwemo ya kombe la ligi kuu pale nchini Ufaransa. Lakini changamoto yake ni kwamba anakwenda kukutana na safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa bora sana sasa hivi duniani. Unakutana na kina Bradley Barcola, kina Khvicha Kvaratskhelia, Desire Doue pamoja na Dembele. Wachezaji hawa wanne unatakiwa uende ukawakabili, lakini wanapewa backup kubwa sana na eneo lao la kiungo. Uwepo wa Fabian Ruiz lakini Joao Neves ni wachezaji ambao wameifanya timu ile imekuwa hatari sana. Wana uwezo wa kuisaidia timu kushambulia, lakini pia ni wazuri sana kwenye ku retain possession na kufanya timu icheze zaidi kuanzia katikati. Kwa hiyo Aston Villa wana kazi kubwa mno ya kuwazuia PSG kwa muda mrefu, alafu wao wanatakiwa kufanya mashambulizi ya kushtukiza, wamwachie mpira PSG au wamzuie zaidi kuanzia katikati, lakini wakisema wafunguke na wawaache PSG wawe free kutengeneza nafasi, watakuwa na wakati mgumu zaidi, kwa sababu pia PSG wana fullback wao wa kulia Ashraf Hakimi, wana Nuno Mendes fullback wao wa kushoto. Ni wachezaji ambao pale ambapo timu inashambulia utawaona mbele wakisaidia timu kushambulia. Kwa Aston Villa wana kazi kubwa sana kuzuia PSG pembeni na kuzuia kupitia katikati. Sasa changamoto ni kwamba hawana wachezaji ambao wana quality hiyo ya kuwazuia PSG. Zaidi zaidi zinahitajika zaidi mbinu za kocha kutengeneza mkakati mzuri wa kuifanya timu yake icheze kitimu ili iweze kuwazuia PSG wasiwe free na kutengeneza nafasi. Lakini ni mechi ngumu na nafasi kubwa natoa kwa PSG kutokana na ubora wao ambao wamekuwa nao kwa misimu hii mitatu ya mwisho kabla ya kwenda kwenye msimu unaokuja.
Nani kumpa zaidi Chisano wakati huu Nation inakwenda kutoa fedha shilingi 300,000 kwa Watanzania 30 asubuhi leo.
Sasa mimi PSG.
Sawa, tumemaliza hivyo. Cristiano Ronaldo amefunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu Georgina ambaye alikuwa ni mzazi mwenzie pia baada ya kupata watoto watatu pamoja na mpenzi wake huyo wa muda mrefu.
Ni habari nzuri kwao na familia na wapendwa wao na watu wao karibu, lakini namuelewa Cristiano somehow kwa nini amechelewa. Unajua amekuwa na Georgina kwa muda mrefu na ndio mahusiano yake alokaa muda mrefu pia.
Sahihi.
Wenzetu Ulaya, miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji wengi nimeona wanaogopa kuoa kwa sababu wanahofia, wadada wengi Ulaya ni magold digger. Nimeona kuna baadhi ya wachezaji wengi wamefilisiwa na wanawake baada tu ya kuoa. Kwa hiyo mchezaji mmoja ambaye nimemwona ameoa akiwa kijana kijana alikuwa ni Eden Hazard. Lakini unaweza amini Sergio Ramos kaoa akiwa tayari vile ameshafanikiwa sana, ndo amekuja ameoa.
Beckham hivi.
David Beckham kitambo, naye akiwa mdogo alioa.
Messi.
Messi naye alikaa sana na alikaa sana na yule Antonella mpaka amekuja kumuoa at least, lakini sio kama Ronaldo, lakini naye alikaa muda mrefu.
Bila.
Japokuwa yule naye ni mchumba wake wa utotoni, lakini bado hawakumwamini.
Lakini bado huamini.
Wachezaji wengi Ulaya, mimi nilikuja kugundua Ulaya kwa ajili ya fedha ni wengi, wengi ni gold diggers.
Pressure ni kubwa sana kwa wasichana wanaofuata wachezaji wa Ulaya. Na imepelekea watu kuingindika mali kwa baba zao, mama zao.
Na ndio maana umeona hata Ashraf Hakimi alimwandika mama yake kwenye mali zake. Sio kwamba yani Ulaya, na hii kuna mtu mmoja alinipa experience by the way, anaishi Uingereza. Aliwahi kuniambia mimi, aliniambia wanawake wa Ulaya mnaweza mkawa kwenye mahusiano alafu akichoka anaweza tu akaamua akaondoka.
Na sheria zinawafavor.
Exactly.
Haijalishi wewe alikukuta na nini.
Alikuta na hali gani? Kwa hivyo ndio maana wachezaji wengi Ulaya wa mpira wengi wanaogopa kuoa kwa sababu watu wengi wanaowafuata huwa inaonekana wanawafuata kwa ajili ya fedha.
Patamu.
Nafikiri hata Erling Haaland, sikumbuki vizuri, na amefunga ndoa Erling Haaland. Lakini wengi wachezaji huwa hawaoi Ulaya mapema kwa sababu wanahofia. Sasa kama hivi Ronaldo amezeeka kidogo ndo na hapa hapa sawa sasa.
Sawa sawa. Au wameshamchunguza sana.
Na mimi kwa Georgina, japokuwa sijawahi kuishi nao lakini naona ana kipengele.
Sawa sawa.
Unajua sometimes anatoa magari ya kifahari anampa Ronaldo zawadi ya birthday.
Yeah, I've seen that.
Amempa mara kibao.
Yeah.
Sawa, tayari tumetoa shilingi 300,000 na hapa niko na mambo vipi?
Yaani safi mzima.
Mzima, unaongea na Nashon Mwambande kutoka Bao la Asubuhi Bongo FM. Naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Juma Mohamed Juma kutoka Galapu,
Kutoka?
Manyara.
Kutoka Manyara. Umecheza Cheza Pesa mara ngapi leo Mohamed?
Kwa leo nimecheza mara moja.
Basi nikwambie wewe ni miongoni mwa washindi ambao washindi 50 ambao wamejipatia shilingi 300,000 kwenye draw yetu ya mwisho kwenye Bao la Asubuhi leo hii.
Ndiyo. Ndiyo. Nashukuru sana.
Ushapata 300,000, sasa ni Mo au Mohamed inabaki vile vile?
Mohamed.
Ya umecheka bwana.
Sawa tajiri bwana.
Sawa.
Sawa sawa, nashukuru.
Hai, huyo ndio mshindi wa shilingi 300,000 akiwa na wengine 29 asubuhi ya leo. Bonus zinatoka na mshua na ahidi kwamba 100,000 ndio inatoka wakati Chisano akizungumza asubuhi ya leo. Nataka bonus kukute wapi? Keti hapo hapo. Namna ya kushiriki nimeshakuelekeza. Tunamaliza na karia Paul Pogba ambayo imefikia ukomo. Klabu yake sasa ya Monaco yuko katika mchakato wa kumwacha.
Do.
Bana, Pogba ni miongoni mwa talents kubwa ambazo dunia ishawahi kuzishuhudia tangu akiwa Man United timu ya vijana, baadaye akaenda klabu ya Juventus, akatoka Juve akarudi tena Man United. Amekuwa na kiwango kizuri sana. Sasa kwa muda wote ambao amekuwepo Juve, amekuwepo Man United, amekuwepo timu ya taifa ya Ufaransa, amekuwa ni key player na amekuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio ya timu zote hizo ambazo amecheza. Sasa mwaka 2024 alikumbwa na kadhia ya kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni. Kwa hiyo akawa amepigwa ban ya miaka 4, lakini baadaye ile ban ikaja ikapunguzwa ikawa imefika kama mwaka mmoja na miezi 3-4. Sasa ile ban ilivyopunguzwa, muda huo ukipigwa ban bwana ya hao watu wanaitwa WADA, World Anti-Doping Agency, hautaki kucheza mpira. Kwa hiyo amekaa kwa muda mrefu bila kucheza mpira, akasajiliwa na Monaco msimu uliopita, lakini hakuwa na wakati mzuri Monaco.
Sawa sawa.
Sasa jana amepata pia majeraha, na majeraha yalikuwa yanamsumbua tangu akiwa Juve na hata Man United alishapata majeraha. Taarifa zilizoko kutoka nchini Ufaransa zinasema Monaco wanafikiria kuachana naye. Kwa hiyo kuna wasiwasi kwamba huenda karia ya Paul Pogba ikaisha kutokana na hii misukosuko anayopitia.
Sawa, Ferran Torres hatakuwa sehemu ya kikosi cha Barca leo akitarajiwa kumaliza dili lake na PSG.
Karibu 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 nyumbani Ferran Torres, striker wa boli.
Ndo. Sawa, tunamaliza na kwingineko. Jambo la Ferran la uchambuzi kwa sababu ushaleta nanili ushabiki.
Ushabiki.
Ushakuwa kisugu wa nanili wa PSG.
PSG for life.
Yeah. Sawa, huyu ni kijana kutokea pale Paris. Anatuambia leo kuna nini kwenye kibwagizo.
Kibwagizo.
Anaitwa Don Chisano.
Na leo kibwagizo ni kwa hisani ya watu Nzega.
Legendary. Okay.
Bwana, leo kwenye kibwagizo tunarudi mpaka tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 1971 huko kwenye jiji la Helsingborg nchini Sweden.
Sawa, Okay.
Mnasema kwenye maisha omba bahati. Sasa huyu wa leo kweli alipata bahati.
Bwana, huko kwenye mji mmoja unaitwa Helsingborg nchini Sweden alizaliwa mtu mmoja anaitwa Edward Henrik Larsson, mchezaji ambaye alizaliwa kwenye mji wa Helsingborg nchini Sweden mwaka 71 na karia yake ilianza kwenye klabu moja ambayo alianza kwenye timu za vijana under 19 pale Högaborg nchini Sweden, akacheza akapandishwa timu ya senior ya wakubwa pale, akauwasha moto. Baada ya kuwasha moto akafanya uhamisho kutoka Högaborg kurudi Helsingborg ambako ndiko mji aliozaliwa. Kule akacheza na kwenyewe akafanya vizuri, simu zikaita sasa kutoka Uholanzi. Kwa hiyo sasa safari yake ya maisha ikaanza kutoka nchini Sweden kwenda nchini Uholanzi. Uholanzi akajiunga na klabu moja inaitwa Feyenoord ambayo na kwenyewe alifanya vizuri, hakukaa kwa muda mrefu sana, simu zikaita nchini Scotland ambako huko alikwenda kujiunga na klabu ya Celtic. Sasa cha kushangaza bwana, tunajua wachezaji wengi wakifika miaka 29 hapo ndo karia zao zinakwenda ukingoni. Lakini huyu mwamba kwake mambo yalikuwa tofauti.
Okay.
Akiwa na umri wa miaka 29 alifunga goli 53 ndani ya msimu mmoja akiwa na Celtic na akashinda kiatu cha dhahabu cha barani Ulaya. Yaani Ulaya mwaka 2000, akiwa na miaka 29 huo mwaka hakuna mchezaji aliyofikisha goli alizofunga yeye. Ndani ya msimu mmoja kwenye mashindano yote alifunga goli 53. Ndipo hapo simu kutoka Catalonia zikaita na Henrik Larsson akajiunga na FC Barcelona. Kajiunga na FC Barcelona akiwa na miaka 32. Na huwezi amini huyu mchezaji akiwa na Barcelona alifanikiwa kushinda mataji mawili ya La Liga. Na kama haitoshi, bahati ikiwa bado iko kwake, kwenye fainali ya mwaka 2006 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Ilikuwa fainali ya Barcelona dhidi ya Arsenal. Arsenal wakapata kadi nyekundu ya golkipa wao Mjerumani Jens Lehmann, lakini Arsenal wao wakawa wa kwanza kupata goli kupitia kwa Sol Campbell ambaye alipiga kichwa kutokana na free kick iliyopigwa na Thierry Henry. Arsenal waliongoza goli 1-0 mpaka mapumziko. Baadaye kipindi cha pili mwalimu akamuinua Edward Henrik Larsson kutoka benchi, akaingia akaassist goli la kwanza ambalo alisawazisha Samuel Eto'o. Alafu dakika za mwisho Henrik Larsson bwana akaasisti kwa Juliano Belletti ambaye alipiga msumari wa pili wa Barcelona na Barca wakashinda Champions League mwaka 2006 wakiitwanga Arsenal bao 2-1. Assist zote mbili zilitoka benchi za Henrik Larsson, na uwezi amini, baada ya ule msimu kumalizika akarudi kuzao kwao nyumbani Sweden kwenye klabu ya Helsingborg. Huwezi amini, hapo ana miaka 35. Simu ikaita kutoka kwa Sir Alex Ferguson, akajiunga kwa mkopo na Manchester United, akacheza na Cristiano Ronaldo na Rooney na wakashinda Premier League.
Bahati. Really?
Yes, akiwa na Manchester United. Kwenye maisha omba bahati kama iliyomkuta Henrik Larsson.
Kipindi kile alikuwa na miaka 35.
Yes, miaka 35 kaenda kashinda Premier League na Manchester. Kwa hiyo fuatilia, ametoka Celtic kajiunga na Barcelona akiwa na miaka 32, kaondoka Barcelona kurudi nyumbani kwao Helsingborg akiwa na miaka 35, kasajiliwa na Manchester United kwa mkopo akiwa na miaka 35, kaenda kabeba tena ligi kuu. Kwa mpaka tunavyozungumza ameshinda ligi kuu nchini England, kashinda Champions League, kashinda La Liga, na kama haitoshi, baada ya kumalizana Manchester akarudi zake Helsingborg na baadaye akawa kocha msaidizi wa Barcelona msimu wa 2021. Kwenye maisha ombeni bahati kama Edward Henrik Larsson kutoka Sweden.
Yule jamaa ananifundisha kitu kimoja. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kabisa kabisa.
Yaani can you imagine 30 huko watu wengine wanastaafu au yani kugusa timu kubwa kama Barca.
Ndo wanastaafu, wengine ndo karia inaisha hivyo. Yes, tena kugusa timu kubwa ni ngumu.
Ehe, wakati huo Manchester ilikuwa ya moto hiyo ambayo ilikuwa inapata ubingwa wa EPL.
Barca Manchester.
Si kitu rahisi unajua. Tena ukiwa na miaka 30 alafu wewe ndo unawekwa pale. Alafu timu ilikuwa ina Rooney na Cristiano.
Yaani Barca akacheza na miaka 32 mpaka 34. Mwaka wa 35 kaenda kuchezea na Manchester United.
Nie. Aisee, kweli nimerudi nimebadilisha ile msemo wangu kwamba sasa siwazi tena mambo ya utajiri. Hebu niwaze upya.
Utajiri utakufuata.
Huenda miaka huko. Huenda au mnasemaje?
Lakini jitihada ni muhimu.
Sasa mnanichanganya. Shida ndio nyinyi wa motivation speaker.
Ah, no. Alisema Mayweather alishahojiwa na mwandishi wa habari. Akasema inaonekana wewe una bahati sana ya kupata mapambano yenye fedha nyingi. Akasema sio bahati, ni jitihada zangu ndo zinaikaribia bahati.
Sasa ndo hiyo wazungu wanasema a moving man one day he will meet his luck.
Ndugu zangu, tukutane kesho.
Oh,
Sasa nani atakuwa kwenye bahati? Tutakutana kesho.
tutajua kesho.
Lakini.